Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya vipindi vya Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji pamoja na elimu ya kujitegemea mashuleni. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, Operation ya Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji ilianzishwa na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara kwa lengo la kuinua kilimo cha zao la korosho mkoani Mtwara. Shule ya Msingi Mnyawi ipo Mtwara, Halmashauri ya Mji Nanyamba, katika kijiji cha Mnyawi, kata ya Milango Minne. Shule hii ilinufaika kwa kumiliki shamba ambalo liliisaidia ujenzi wa nyumba ya mwalimu, miundombinu ya shule, kisima cha maji na chakula cha mchana kwa wanafunzi. Shule hii kwa sasa inamiliki shamba lingine takriban heka 2 ambalo litapandwa mikorosho ya kisasa na kurekebisha iliyopo ili izae vizuri.
Yaani niseme tu kwa huu mpango utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tutaongeza uzalishaji, lakini pia itatusaidia katika miundombinu mbalimbali ambayo tumeanzisha nyumba ya mwalimu ipo usawa wa madirisha. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye kipato hiko ambacho tutakipata kutokana na uzalishaji huo wa korosho tutaweza kumalizia ile nyumba, lakini pia tutaongeza madarasa ambayo tuna changamoto moja ya darasa la awali, lakini pia tuna choo, tuna uhaba wa choo cha wanafunzi matundu 6, na tumefikia hatua ya kufunika tu. Tulipata msaada kutokana na mkuu wa mkoa, tulipewa milioni 2, tumefikia hiyo hatua. Kwa hiyo kulingana na hiyo korosho ambayo mimi naamini kabisa tutaweza kufanya huo umalizaji wa hiko choo, lakini pia ukarabati mbalimbali ambao tutaufanya kulingana na kipato hicho cha korosho. Kwa hiyo mimi niseme tu niwashukuru, na wao wametuahidi kabisa, na hilo zoezi limeshaanza, na tuna takriban kama eka 2 hivi ambalo bado tulikuwa tunapanda tu kunde. Wao wametuahidi wataanzisha hilo shamba la korosho, watapanda korosho kwa hizo za miezi amini miaka 3. Kwa hiyo tunaamini 2023 24 tayari uzalishaji utakuwa wa kutosha. Na tuna baadhi ya mikorosho, tulikuwa na mikorosho kama 25 hivi ambayo kuna ingine tayari imeshafika umri wa tunasema imezeeka, kwa hiyo wanaipunguza ili waweze kubebesha nyingine. Kwa hiyo tunaamini kabisa uzalishaji utakuwa mkubwa. Kwa hiyo awali yote mimi niseme tu nawapongeza watu wa kituo cha utafiti Naliendele, na tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo hatutakuwa tegemezi tena kutegemea labda serikali, kutokana na sio wenyewe tutakuwa tunajitegemea na kipato ambacho tutakipata kutokana na hiyo cha uvunaji wa korosho. Mimi niseme tu kwamba itawasaidia hata kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini pia hata kwa jamii. Itawasaidia hata watoto wetu ambao wakimaliza hapa elimu ya msingi na wakienda sekondari, baada ya hapo watajua kwamba kilimo kina faida gani. Kwa hiyo itawasaidia wao pia kupata elimu, lakini pia hata kwa jamii ambayo tulionaye hapa, hususan kwa wazazi na jamii mbalimbali wanatuzunguka kwenye shule, watakuwa wanajifunza na kuona tija ya kufanya kilimo cha korosho. Kwa hiyo itasaidia kutoa elimu kwa jamii, lakini pia hata kwa wanafunzi, kwa sababu tunaamini kabisa wakishamaliza hapa wengine watatoka kwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo watakuwa wamepata maarifa ya kutosha sana kupitia kilimo cha korosho, kwa sababu wao ndo tunawatumia na tunawategemea kwa asilimia kubwa sana katika ufanyaji kazi mbalimbali, hususan kwenye baada ya yale masomo ile saa 9:20, wao ndo washiriki wakubwa sana wanafunzi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa jamii pamoja na wanafunzi watajifunza kwa asilimia kubwa sana. Na tulikuwa nao hata hiyo kipindi cha awali tulikuwa tunapata chakula cha asubuhi, amini uji, lakini mchana pia walikuwa wanapata chakula wanafunzi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupikiana na huu mpango wa utafiti, amini kituo cha utafiti Naliendele, ule tutarejesha kipato ambacho tutakipata pale kwa asilimia kubwa sana. Tutakuwa tunatoa chakula kwa wanafunzi, lakini pia watakuwa wanapata uji kwa wanafunzi.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama huu mpango tutaendelea kushirikiana nao vizuri, itakuwa ni tija kubwa sana kwetu. Mimi niseme tu niwashukuru na niwapongeze, na nimeshaona tayari utaratibu umeanza. Zoezi leo linaendelea la ukataji hizo mikorosho ambayo tayari imeshafika umri wa kuzeeka, yani niamini kwamba kwa sasa hivi haiwezi kuzaa tena. Kwa hiyo mimi naamini kabisa niwaombee na tuendelee kushirikiana nao, na sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha. Naamini kabisa wametuahidi hata kwa mikorosho ambayo tulionayo kwa mwaka huu ipo kama 15, wametuahidi kabisa hususan kwenye swala la pembejeo wao watashiriki. Kwa hiyo naamini kabisa hata mwaka huu uzalishaji utakuwa ni mkubwa.
Idara ya kilimo katika halmashauri ya mji Nanyamba wamejidhatiti kutoa elimu kwa wananchi na wadau wa kilimo. Halmashauri hiyo imetenga eneo kwa ajili ya kuanzisha shamba la mbegu bora za kisasa kwa kushirikiana na TARI Naliendele kwa lengo la kuinua kilimo cha zao la korosho katika halmashauri hiyo.
Na kwa programu hii ya mkuu wa mkoa sisi tunaishukuru sana, hususani taasisi ya utafiti ya Naliendele ambao ndio wanaongoza hii timu ya kuhakikisha kwamba mashamba haya yanaboreshwa, lakini pia jamii yetu inayotuzunguka inapata elimu namna gani ya kuboresha mashamba yao ili kuweza kupata tija. Na lengo letu sisi ni kuongeza uzalishaji hasa halmashauri ya mji Nanyamba, tukiwa na lengo tupate mavuno yafikie kwenye tani 30,000 tufikapo kwenye 2025. Sasa hatuwezi kufika huko kama hatuna mpango mzuri kama huu unaoendelea kwa sasa. Mimi na imani tutafika, na sisi halmashauri kwa kuunga mkono programu hii, kuna shamba letu la uwekezaji halmashauri imetenga kwa ajili ya la ekari 38, imetenga kwa ajili ya kuanzisha shamba la mbegu bora za mikorosho ambayo wakulima wetu watapata vikonyo na vile vile watapata ujuzi wa kubebesha na kupata mbegu zilizo bora kwa ajili ya kwenda kuanzisha mashamba yao, kwa sababu lengo ni kuongeza uzalishaji, lakini vile vile kuongeza kipato cha familia. Na vile vile pamoja na hilo pia halmashauri tumepanga kwenye mipango yetu ya maendeleo ya 2021 22 tutakuwa na shamba la mbegu bora ya ufuta ambayo itasaidia wakulima wetu kuweza kuongeza kipato. Kwa hiyo sisi kwa programu hii ya mkuu wa mkoa sisi inatunufaisha na vile vile tunaiona kama ni mkombozi kwa halmashauri ya mji Nanyamba. Nafikiri hilo moja kwa moja watapata elimu, kwa sababu kwa mfano tulivyo hapa shambani unasikia mashine zinaendelea. Kwanza namna ya kukata mkorosho wenyewe ambao unatakiwa kubebeshwa, lakini vile vile namna ya kupogolea mashamba na vile vile kupanda mikorosho mipya. Hii elimu inavyotoka kwa pamoja hivi inasaidia jamii kama hivi wanavyoshuhudia shughuli inavyoendelea. Mimi nina imani kwamba itaongeza tija kwenye uzalishaji wa wakulima wetu. Ni kweli kwamba kwa hilo la kuongeza ubora huu serikali inaweza ikawa inatua mzigo kwa kiasi fulani. Kama ilikuwa inapeleka capitation ya milioni 1 shuleni, inaweza ikawa inapeleka capitation ya 500,000, kwa sababu kuna kipato kingine ambacho kitakuwa kinapatikana kutoka kwenye mashamba haya ambayo yanaanzishwa na TARI Naliendele hasa mashuleni, kwa sababu tuna imani kama nilivyosema awali, shamba hili lina ukubwa takribani wa ekari 4, na shamba la ukubwa wa ekari 4 uzalishaji wake si chini ya tani 3 mpaka tani 3 mpaka tani 3.5. Kama mikorosho itakuwa ni bora, imehudumiwa vizuri na imepata huduma hiyo kwa wakati.
Kama hayo mavuno yatapatikana, na hasa kwa bei zetu hizi ambazo ni za kawaida, ni nzuri, muda wote zinakuwepo, mavuno yatakayokuwa yamepatikana na kipato kitakuwa kikubwa, na maana kwamba kitapunguza gharama zingine za utegemezi kutoka serikalini, ambazo hizo gharama zinaweza zikatumika katika kukarabati baadhi ya miundombinu shuleni, ikiwa ni pamoja na nyumba za walimu, vyoo kama hivi visima vya kuvuna maji tunavyoona hapa shuleni, lakini pia watoto wanaweza kupata chakula cha mchana. Kwa hayo yote yanaweza akachangia kuweza kuleta tija kwenye maeneo ya taasisi za elimu.
Jukumu kubwa la TARI Naliendele katika operesheni hii ni kufufua mashamba yaliyotelekezwa, kupanda mikorosho mipya katika maeneo ambayo hayajapandwa na kutoa elimu kwa wakulima katika maeneo yao. Kazi kubwa inayofanyika hapa ni kufufua shamba la shule ambalo lina mikorosho takriban 25 ambayo haijatunzwa kitaalamu. Dr. Kabanza anasema kazi inayofanyika hapa ni kuboresha mikorosho iliyopo na kupanda mipya katika maeneo ambayo hakuna na kutoa elimu kwa wanafunzi na wakazi wa maeneo jirani na shule hii.
Na sasa hivi tuko kwenye programu ya kuondoa mapori na kuongeza uzalishaji. Na sasa hivi tuko kwenye shule ya msingi Mnyawi ambayo ina shamba ambayo tumeona kwamba linafaa kwa ajili ya kuliendeleza. Hilo shamba tumelikagua na kuona kwamba lina nafasi. Kwanza lina mikorosho ambayo ni mingine ni mizee au mingine haikuwa na viwango, ilikuwa imefungamana. Kwa hiyo tunaikata hiyo mikorosho ili kuweza kuipa nafasi iliyopo na mingine kuibebesha korosho ambazo ni bora kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Halafu vile vile kuna eneo ambalo liko wazi ambalo bado tumeshauri walimu na wanafunzi kwamba tulipande mikorosho kwa kufuata tu viwango vya 12 kwa 12 ili iweze kuongeza uzalishaji kwenye eneo hili, kwa sababu eneo liko wazi, ukiongeza miche mingine inaongeza uzalishaji. Matarajio yangu ni kwamba kwa mfano hii habari ya kuongeza uzalishaji katika mashamba ya mikorosho kwenye maeneo ya shule, tunaona kwamba ni kitu ambacho mimi naona ni endelevu, kwa sababu wanafunzi wataanza kujifunza pamoja na walimu wao, na wakati wanaendelea kukua wanakuwa wanajifunza korosho kuanzia mwanzo, tangu kuandaa shamba, utunzaji wa mikorosho mpaka na mavuno na hata mpaka kuendelea mpaka na uuzaji. Kwa hiyo mimi kwa namna hiyo naona kwamba itaongeza uzalishaji kwa kuongeza uzalishaji katika mikorosho, kwa sababu yani elimu hiyo itawaingia. Kwa hiyo hata wenyewe wakitoka baadaye itakuwa ni kitu endelevu kwamba wataenda kukifanya kwenye huko uraiani wanakokuwa baada ya kumaliza masomo. Kwenye eneo hili la shamba la shule ni wana eneo kubwa la shamba lakini la mikorosho michache. Halafu mikorosho iliyopo mingine ilikuwa ni mizee sana, imefungamana. Kwa hiyo mara nyingi mkorosho huwa unazaa pembeni. Sasa kama umekaa umefungamana inakuwa huwezi kuzaa. Hata kama unaupulizia huwezi kupulizia vizuri. Kwa hiyo inakuwa yani ile dawa haifiki vizuri, kwa hiyo unapata korosho chache. Lakini ukiondoa ikabaki na nafasi, unaipulizia vizuri, inazaa vizuri, kwa hiyo unaongeza uzalishaji. Na ile mingine ambayo kuna nafasi ile unazijaza, kwa hiyo na yenyewe ikikua bado uzalishaji unaongezeka. Mpango huu ukipangwa vizuri unaweza kuwajengea watoto kilimo, kwa sababu kuna kitu wanaita wenyewe kwenye shule za misingi wanaita elimu ya kujitegemea au EK. Na hiyo wamekuwa kwa mfano ya maeneo ambayo wanalima korosho, wamekuwa yani watoto wanapewa nafasi ya kuingia kwenye mashamba ya mikorosho na kuelekezwa. Na sasa hivi kama taasisi za utafiti na tumeomba au tumejipanga kwamba itafikia hatua na kwamba wakati wanafundisha ile somo la EK au kwenye mambo yanayohusiana labda na korosho, na si watu walike ili tuje kutoa hiyo shule kwa ajili ya kufundisha mazao na mambo yanayohusiana na uzalishaji wa korosho.
Mtazamaji, utakumbuka katika kipindi kilichopita tulizungumzia shamba la shule ambapo kwa sasa linamilikiwa na kijiji cha Mnyawi Shule. Shamba hilo liliinufaisha shule hii wakati likiwa chini ya umiliki wa kijiji cha Mnyawi Shule kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, kisima cha maji Na kulisha wanafunzi chakula cha mchana. Kutokana na marekebisho ya mipaka ya kijiji, kwa sasa shamba hilo linamilikiwa na kijiji cha Mnyawi Barabarani. Baada ya kuhama umiliki wa shamba hilo, shule ya msingi Mnyawi ilikosa mapato kwa miaka 3.
TARI wamerudi tena kuja kutusupport. Wametutengenezea kashamba haka, watatutengenezea shamba hili dogo ambalo liko hapa, na wameahidi kwamba watatupandia mikorosho kwenye shamba lingine ambalo tunalo pale. Kwa hiyo tunategemea uboreshaji mkubwa wa miundombinu ya shule, na pamoja na kuwa elimu bure inakuwa bado kuna vitu vinakuwa havijitoshelezi. Kwa hiyo tutapata mambo mengi zaidi ambayo yanatokea tunatakiwa kuyatimiza hapa shuleni, ikiwepo wanafunzi kufanya mtihani mara kwa mara na vyakula ambavyo walikuwa wanavipata mchana kwa ambavyo kwa saizi havipatikani tena baada ya kuwa uzalishaji umekata. Na waambia TARI na Liendelee waendelee na moyo huu huu wa kututembelea, lakini pia wasiishie hapa. Elimu wanayoitoa ni elimu ya maana sana, kwa sababu itasaidia wanakijiji hawa pia waweze kuongeza uzalishaji, kwa sababu elimu inavyotolewa kupitia taasisi, basi tunaamini taasisi ya elimu ndo kila kitu, kwa sababu wao pia wamesoma kupitia hapa. Kwa hiyo kupitia TARI na Liendele wanaofanya kazi katika shule hii, basi tunao wananchi hapa pia watakuja kujifunza kupitia mradi huu. Wito wangu ni kwamba wasichoke na wasivunjike moyo, waendelee kufika na kutupatia elimu hii. Tutajifunza mengi. Hili ni shamba tu la shule, lakini hata sisi wenyewe tunao mashamba huko vijijini, basi tutaiboresha mashamba yetu kupitia elimu tutakayoipata hapa. Kwa kweli TARI, nafikiri TARI na Liendele watakuwa wametufanyia kitu kizuri sana kama wataendelea kuja kutusapoti, watupe mbinu zaidi mpaka mwisho utakapofikia. Shamba hili lilikuwa linatoa mazao kidogo sana, lakini kupitia mbinu za kisasa ambazo zitaletwa na hawa watu wa TARI na Liendele, tunategemea uzalishaji utaongezeka maradufu. Kwa hiyo kama uzalishaji utaongezeka maradufu, tunategemea mambo mazuri zaidi yanakuja. Lakini pia kupitia shamba ambalo wanasema watalianzisha, basi wanakijiji watajifunza kupitia huko. Sisi pia kama walimu, kwa sababu tunaishi Mtwara, tunayo mashamba, basi na sisi tutajifunza vitu vingi, kwa sababu tunajua elimu haina mwisho. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza ili tuweze kuwa wakulima na wafanyakazi pia.
Tunawashukuru watu wa TARI na Liendele kwa kuboresha mashamba yetu, kwa sababu tunaamini mipango ile itaenda kama mwanzo. Kwa hiyo waendelee kutusapoti na sisi tutaendelea kujifunza kupitia hii elimu. Naamini utatusaidia kwa sababu tumeshuhudia watu wa Nanyanga wamepata faida kutokana na huu mfumo wa ondoa mapori ongeza uzalishaji. Matarajio yetu hii shule tuijenge kama tulivyokuwa tunaijenga mwanzo kupitia huu mfumo. Tunaamini kwamba baada ya miaka kadhaa na hili zao la korosho litatusaidia kuboresha shule yetu.
Kwanza napenda kushukuru tu watu wa TARI kulianzisha shamba la shule kwa miaka ya nyuma iliyopita baada ya kupata manufaa, na sasa hivi tukiwa tukiongea tena leo kupitia kwenye vyombo vya habari, tuna uboreshaji tena wa shamba la shule ambapo linaweza likawa linaleta tija kwenye shule yetu kwa miula ambapo inaendelea mbele. Shule itakuwa na manufaa baada ya kuangalia kwenye mfumo wa ondoa mapori ongeza uzalishaji, ambapo tunaweza tukapata manufaa baada ya kufanyia kazi hilo zoezi na kiukamilifu kabisa. Tutaangalia manufaa yake baadaye jinsi tutakavyokuwa tumefanikiwa kwenye taasisi ya elimu kupitia mpango huo wa mkuu wa mkoa. Ila pia nitapenda sana uzalishaji endapo kiwa mzuri, wanafunzi watakuwa wanasoma kwa uhakika, michezo itakuwa inaboreshwa kwa uhakika na watakuwa wanapata chakula kupitia kwenye shamba hilo la shule baada ya kuangalia uzalishaji unaendeleaje. Pia TARI na Liendele hili zoezi wasiliache, liwe endelevu, tupate manufaa kuanzia shuleni mpaka wanajamii pia vijijini.
Mtazamaji, majukumu ya TARI ni pamoja na kufanya utafiti wa kilimo Tanzania, kutoa elimu na mafunzo kwa wakulima Pamoja na wadau wa kilimo. Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji ni sehemu ya majukumu ya TARI ya kila siku. Tumeona katika vipindi vilivyopita, shule nyingi mkoani Mtwara zinamiliki mashamba kwa matumizi ya masomo, yaani elimu ya kujitegemea. TARI Naliendele walianzisha kilimo cha zao la korosho katika mashamba hayo ili kuziwezesha shule kujitegemea na kuwawezesha vijana kupata ujuzi wa kilimo wanapomaliza shule.
Tulilenga pia tukiweka yale mashamba kwenye mashule, kwenye shule zilizoko kwenye maeneo husika, wataweza pia kuongeza kipato cha shule, na isiyo kama ni nadharia. Tulitegemea itafika siku kilimo kina muondoa mtu kwenye maskini, lakini kwa sababu pia ni taasisi ya serikali ile shule, tulitegemea kwamba itafika siku shule inaweza kupata manufaa ya kifedha ambazo itaweza kuondoa changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye shule husika, lakini pia wanafunzi ambao wanasoma pale wangepata elimu, watapata elimu, na kweli wamepata elimu kutokana na mashamba yale. Na kwa upande mwingine, wakulima au wananchi ambao wanazunguka maeneo hayo ya shule hiyo husika na hata wanaopita njia walikuwa wanaona kinachoendelea pale shuleni na wanajifunza kutokana na hiyo taaluma ambayo tumekuwa tumewaeleza pale, tumewapatia. Sasa faida nyingine ambayo tunasema inaweza kuleta manufaa kwenye shule, hao vijana wanaomaliza pa shule, wanafunzi wanakuwa wameshajiandaa namna kujitegemea. Na tunasema ajira sio lazima kuajiriwa kwenye ofisi ya serikali au ofisi ya kampuni au ya mtu binafsi. Mkulima mwenyewe au mwananchi mwenyewe anaweza kujiajiri. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kutokana na ile wanafunzi kwa kile wanachokiona pale shambani wataanza kupata hamu ya kujiajiri wenyewe kwenye kilimo. Na hiyo tumeona ushahidi kwa sababu kwenye mpango wa elimu ya kujitegemea kulikuwa na kamati pale, wanafunzi wenyewe wanakuwepo kwenye kamati ya elimu ya kujitegemea. Sasa yale ambayo yanaongelewa, wamevuna nini, wamepata nini pale, kile ambacho wanakipata, wanapata ile kwamba inawagusa, kumbe ukilima korosho au zao lolote lile, baadaye kumbe unaweza kupata fedha, kumbe unaweza kupata chakula. Kwa mfano shule ambazo zimekuwa zikitoa chakula kwa wanafunzi wa shule ambazo zina mashamba ya korosho, lile moja kwa moja linatoa elimu kwa mwanafunzi. Yule mtoto atakuwa na anajengeka ile wazo kwamba anaweza kumbe akalima akajilisha mwenyewe. Na kwa sababu tangu kuanza kupanda walikuwa wanaangalia tunavyopanda, tunavyotunza wanaangalia, lakini ilikuwa ni shughuli shirikishi, wanafunzi, yani shule zenyewe na sisi tunatoa utaalamu jinsi ya kufanya. Ile imejengesha uelewa kwa wanafunzi waliomaliza shule hizo, na wengine sasa wana mashamba yao, wamejiajiri wenyewe kama wakulima. Lakini kuna ambao pia wenyewe kutoka kupitia vyuo, kuna ambao sasa hivi wanafanya kazi kwenye taasisi za kilimo. Tunafahamu kuna wengine ni watafiti kabisa wamesoma kwenye shule hizo ambazo sisi tutoa elimu ya namna kuendesha kilimo bora cha korosho. Sasa faida ziko nyingi kutokana na hicho. Licha kama nilisema, licha kupata elimu kwa walimu, wanafunzi na wadau wengine, kuna ile swala la kupata kipato, kuongeza kipato cha shule. Sasa unapopata kipato cha shule ambacho pengine serikali ingelazimika kutoa pale fedha, shule yenyewe inaweza vitu vingine ikamaliza hizi gharama ambazo ingeweza pengine kuwa ni mzigo mzito sana kwa serikali pengine. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kitendo cha kuwa na mashamba ile pale shuleni, kwa namna moja nyingine sisi tulitegemea na tulikuwa na imani kwamba itafika siku shule itaweza kulipa baadhi ya gharama za kuendesha shughuli za shule. Kwa mfano, tulijua inawezekana pengine ikafika mahala hata kununua chakula kwa wanafunzi, Wanaweza pengine kununua vitu vidogo vidogo kwa ajili ya miundombinu, kwa mfano ujenzi wa vyoo, ujenzi labda wa hata kukarabati vitu fulani fulani kulingana na shule inavyohitaji. Na hii tumeliona sasa, matokeo yameonekana sasa hivi kwamba ndio tulianza kama mzaha, lakini sasa hivi hali inaonekana.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu, ambapo tutaendelea kuangalia Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji na elimu ya kujitegemea mashuleni. Asanteni.